Na leo nina ujumbe maalum ambao una kichwa kinachosema mwaka 2025 utakuwa namna gani? Mwaka 2025 utakuwa namna gani? Baba, nakushukuru uyafunuaye mambo haya kwa ajili ya utukufu wa jina lako na wala sio utukufu wa mtu. Libarikiwe na liinuliwe jina lako daima kwa Yesu Kristo. Amen. Now, mwaka 2025 utakuwa namna gani? Sasa nianze tu kwa kitu kinachoitwa prophetic number. Hili ni darasa la kinabii ambalo siwezi kulifundisha hapa ukanielewa. Ni darasa gumu katika huduma ambazo madarasa yake ni magumu, ni huduma ya kinabii. Na ndiyo maana Agano la Kale hii huduma ilikuwa na madarasa, na ndio maana ulikuwa unakuta yalikuwepo madarasa ya wanafunzi wa kinabii wa Elisha, wanafunzi wa kinabii wa Elia. Samuel alikuwa na madarasa hayo pia. Kule Rama alikuwa na shule kabisa. Ilikuwa Rama, eneo inaitwa Rama, alikuwa na shule. So madarasa ya kinabii yalikuwa tangu zamani, kwa sababu ni huduma inahitaji mafundisho mengi. Na ndio maana unaona makosa mengi kwenye mitandao ya watu ambao either ni manabii kweli au wanajiita ni manabii. Sitaki kujudge, lakini nizungumzie makosa mengi yanayofanyika. Baadhi ya makosa ni kwa sababu ya kukosa mafundisho ya kinabii. Unaweza ukawa na wito wa kinabii au una karama ya kutoa unabii au wewe ni nabii. Usipopata madarasa, you will make a mistake. That's why madarasa ya kinabii yana test. Hata Mungu alikuwa akija kuongea na manabii katika Agano la Kale. Wangapi wanasikiliza? Most of the time utasikia anamuuliza nabii, unaona nini? Anamtest kuona kama ameona sawa. Mungu leo kumuuliza Yeremia, unaona nini? Yeremia akamwambia alichokiona. Mungu unajua alimjibuje? Umeona vema. Meaning kuna mwingine anakosea. Ila wewe Yeremia umeona vema. So ni huduma ambayo hata Mungu mwenyewe anakuja na kuuliza maswali. What do you see? Anampeleka Ezekiel katika bonde la mifupa, afa anamuuliza swali. So ni huduma ambayo unatakiwa uwe well trained, uwe well mentored. Na ndio maana nikimwona mtu tukisema hivyo watu wanasikia wanafikiri tunamuonea mtu wivu au wanadhani tunazuia watu wasifanye huduma tubaki sisi. Lakini sio kama nakuzuia, nakupa tu tahadhari. Inawezekana una wito, una maono, ukilala unapata ndoto za kimungu. Usikurupuke kuanza kusema Bwana amesema. You will make big mistake. Utafanya blunder. Lazima upitie kwenye mafundisho. Ni huduma inahitaji mafundisho. Sasa sio somo langu kwa leo. Ninachotaka kuzungumza, nitakachokionyesha hapa kwenye ubao ni mojawapo ya elimu za kinabii ngumu, lakini nitachomoa vitu vichache tu ambavyo vitakusaidia. Katika elimu ya kinabii kuna elimu ya kujua ujumbe kupitia namba. Mimi ninapokuwa ninaenda mahali kokote, kwa mfano nikakutana na mtu, alafu mtu niliyekutana naye anaendesha gari namba fulani, lazima nitakalculate mimi, kwa sababu namba kwenye elimu ya kinabii ambayo wengi hamjui, namba zina message. Namba zina message ambazo zinawezekana hujui. Ndio maana Yusufu alipoota, aliota ng'ombe 7 wanono, 7, usisahau neno 7. Na akaota ng'ombe waliokonda 7 pia. Biblia haishi kusema aliota ng'ombe 7. I mean aliota ng'ombe waliokonda. Wala Biblia haishi kusema aliota ng'ombe wanono. Anaweka na namba. So huwa kuna maana kubwa ya prophetic numbers. Ukienda kwenye Ufunuo ndo kabisa, nikaona mnyama mwenye mapembe 10 na zile pembe 10. Kwa utakuta anazungumzia namba. Now, so message za kinabii hazitegemei tu namba. Wangapi wananisikiliza? Ila namba ni mojawapo ya source of prophetic message. Number is not only the source of prophetic message, but the number is among the sources of prophetic messages. Now, so ngoja leo nitumie namba kuzungumzia mwaka 2025 kwa ufupi. Now, tuchukue hiyo hiyo 2025. Mwingine anaweza kusema huu mwaka sehemu zingine una tofauti. No problem. Kwa mfano, kuna baadhi ya nchi kama 8 duniani zina miaka tofauti. Nyinyi mnaposema ni 2025, sehemu nyingine sio 2025. Kwa hiyo hii ujumbe labda hauwezi kuwa favor wale. No. Hata wale wale kwa namba walizonazo hizo hizo, kwa sababu Mungu hajicontradict. Ukiniletea hapo kanitajia mwaka wao, nitapata matokeo yanayofanana nitakachokisema hapa. Now, hebu tuconcentrate na sisi tunaohesabu mwaka hivi 2025.
Hapa kuna kanuni mbili ambazo kwa nini hizo kanuni zinatumika huwezi kunielewa, sio darasa lako. Unaweza ukatumia kanuni inaitwa kanuni ya kujumlisha au kanuni ya kutoa. Tuanze na kanuni ya kutoa. Kanuni ya kutoa, hapa tuna figa zinazojitenga mara mbili, 20 na unapata 25. Na kwenye kutoa utachukua iliyo kubwa, 25 toa ngapi? Unapata ngapi? Unapata 5. So hii ni namba ya mwaka unaokuja. So mwaka unaokuja unasimama kwenye namba 5. Sasa tukirudi kwenye maandiko, mara nyingi namba 5 ni namba muhimu sana sana kwenye maandiko. Na namba 5 huwa inaonyesha mara nyingi neema na vipawa au gifts. Neema na vipawa, grace and gifts. Now tuende kwenye maandiko haraka haraka, afu nitakurudisha. Waefeso 4:7-11. Angalia. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa cha Kristo. Anachokizungumza pale ni neema na vipawa. Hebu sema neema na vipawa. Sasa ishia kwanza hapo. Kama anazungumzia tulipewa neema na vipawa, hii neema na vipawa tunapata wapi? Utakuta vinapatikana kwenye number 5. Hii ni darasa simple naofundisha, very simple. Now neema na nini? Na vipawa. Narudisha andiko. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa cha Kristo. Aha. Hivyo usema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Now anaendelea kuexplain hivyo vipawa na neema vilipatikanaje. Now angalia tunapopata neema na vipawa. Basi neno hili alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye aliyeshuka mpaka pande za chini za nchi? Aha. Naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana. Kumbuka anapopaa Biblia inasema anatupatia neema na vipawa. Na alipopaa juu sana kupita mbingu zote akavijaza vitu vyote. Bado tunahitaji kupata neema na vipawa. Vinapatikana wapi? Naye akatoa wengine kuwa mitume 1, na wengine kuwa manabii 2, na wengine kuwa wainjilisti 3, na wengine kuwa wachungaji 4, na walimu 5. Kwa hiyo vile vipawa na neema viliwekwa ndani ya namba ngapi? 5. So number 5 prophetically huwa inaonyesha neema sehemu fulani. Kwa Yesu anasema alipopaa juu baada ya kufufuka akapita mbingu zote ili aijaze dunia na vipawa na neema, lakini akavileta kupitia huduma ngapi? Mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Wangapi jumla? Sema 5. So ni number grace. So hii namba inakuambia tukichukua kanuni ya kutoa, baadaye tutachukua kanuni ya kujumlisha, I will tell you, vyote vitakuwa na maana moja. Kutakuwa na neema nyingi sana mwaka unaokuja. Ulivyopokea kana kwamba yani unaupokea kama utakuwa umekufa. Nasema kutakuwa na neema nyingi mwaka 2025.
I receive.
Na angalia, tuje kwenye kanuni ya kujumlisha. Kanuni ya kujumlisha tayari tunaweza kuchukua 2 jumlisha 0 jumlisha 2 jumlisha 5, au ukachukua 20 jumlisha ngapi? 25. Tuchukue 20 jumlisha 25, unapata 45. 45 uki break down, kwa sababu nataka tupate a single digit. Uki break down hapa, kumbuka tunajumlisha, hatutoi, inatuletea ngapi? 9. Na namba 9 ni namba ya uzao. Wote mnajua namba 9 ni namba ya uzao. Hii ni very simple, kila mtu anajua kwamba binadamu amepewa katika neema Mungu aliyompa kuzaa kwa miezi 9. Ukienda kitabu cha Zaburi kinasema hivi, uzao wa tumbo ni thawabu. Ndio kiandiko. Zaburi anasema uzao wa tumbo ni nini? Thawabu. Nini maana thawabu? Neno thawabu ni sawa na kipawa, zawadi. Na unaposema zawadi unarudi hapa namba 5 imejaa vipawa. The same thing. Na ndio maana akasema hata ukiniletea namba za miaka ya watu wengine, kwa sababu kuna mataifa yanahesabu miaka tofauti. Kuna mwaka wa Kichina, kuna mwaka wa Kiethiopia. Yapo mataifa mengi kama 8 duniani. Ukiniletea ukiniambia wako mwaka gani, majibu hayatatofautiana na haya. Lazima patakuwa na message ambayo inakuja hapa. So namba 5 namba ya nini? Ya neema. Lakini 9 Mungu anasema anapompa mtu uzao ni thawabu au gift, zawadi. Zaburi 127 mstari wa 3. Tazama wana, yani watoto wanaozaliwa ni urithi wa Bwana. Uzao wa tumbo, uzao wa tumbo ni nini? Thawabu. Weka NIV. Can I teach somebody today?
Oh yes.
Children are inheritage from the Lord. Offsprings reward from him. New King James Version. So neno reward au thawabu au zawadi ni nini kwa lugha nyingine? Gift. Behold, children are heritage from the Lord, the fruit of the womb is a reward. Now, hii zawadi au kipawa. Biblia inasema hapa alipanda juu akawapatia wanadamu nini? Vipawa. Kwa tunaona namba 5 imebeba vipawa na namba 9 imebeba vipawa. The same thing. So hii yote either nitoe, either nijumlishe. Kwa nini natoa unajumlisha? Hiyo sasa sio darasa lenu. Hiyo ni darasa la manabii. Now, lakini wewe unatakiwa ujue katika kanuni hiyo ya kutoa na kujumlisha, yote inatuleta kwenye neema huu mwaka. Oh, shaka paradiazo. Huu mwaka 2025.
Oh yes. Yes.
Neema nyingi, neema nyingi, neema nyingi.
I receive.
Naongea na watu ambao kama hawatakuwepo. Neema nyingi, neema nyingi.
I receive it.
And I will tell you specifically nini kitatokea mwakani. Sasa baada ya kujua hili, tukiwa hapa kwenye namba 9, namba ya uzao, huwezi kuzaa bila uchungu. Okay. Tuanze na 5, right? Tuanze na 5. Biblia inasema Yesu Kristo alipopaa juu, aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa ambao vilikuwa kwenye namba ngapi? Kwenye namba 5. Lakini kabla hajateka vipawa alikuwa amezikwa huyu. Alizikwa, akafufuka, alipitia maumivu ya msalaba. Haikuja hivi hivi. The same mwanamke hajifungui hivi hivi. Yohana 16:21. Yohana 16:11. Angalia, huyu ni mwanamke ambaye anajifungua katika namba ngapi? 9. Mwanamke azaapo, yani neno kuzaa ajifunguapo. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika. Lakini akisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. So unaona kuna mixed feelings pale. Sawa, anamwangalia mtoto anacheka lakini huku anaumia. Baada anahisi yale maumivu. So mwaka 2025 utakuwa ni mwaka ambao utakuwa na pande mbili. Utakuwa na neema nyingi sana na matukio mengine mabaya, kwa sababu upande mmoja lazima pawepo na uchungu. Lakini msisahau, yasema uovu ulipozidi neema ilizidi. Neema tunaipata wapi? Piga kelele, number 5. Now, nataka msikize vizuri sana. So ni mwaka ambao utakuwa na neema nyingi, lakini utakuwa na machungu mengi. Lakini kitu cha kufurahisha ni mwaka ambao ukikaa kama nitakavyokuelekeza, eneo la uchungu hautagusa wewe.
Oh yes.
Ay. Vitu vizuri vyote unavyoviona duniani.
Yes.
Okay, before sijaongea statement, ngoja nirudi nyuma. Hauwezi kupata umeme, lazima pawe na positive wire na negative wire. Ndipo zikiungana unapata umeme. Tunaelewana? Negative charge na positive charge, tunapata umeme. Pamoja na mambo mazuri yatakayotokea, lazima pawepo na negative zingine zitakazopushia mambo, lakini unawezekana usipue upande wa negative kakaa positive.
Oh yes.
Kanuni ya maisha ni ile ile. Najisikia sana kukaa upande huu leo. Kanuni ya maisha ni ile ile. Hakuna kichocheo cha mema kama hakuna mabaya. Yeah. Na ndio maana watu mnaopitia mabaya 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 mabaya, sometimes mnalaumu kwa sababu Mungu anakuwa anataka kubalance. Aliyepigwa msalabani, aliyezikwa, usisahau ndiye yeye aliyefufuka.
Oh yes.
Sasa patakuwepo na pande mbili. Patakuwepo na pande mbili. Kutakuwepo na upande wa negatives na kutakuwa na upande wa positive, ili mambo ya balance, ili kizaliwe, namba 9, ili kizaliwe. Lazima pawepo na eneo la uchungu, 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 labor pain, labor pain, ili mtoto azaliwe. Hello? Hello? Swali langu rahisi, mtoto anayezaliwa anajua mambo ya labor pain? Yeye anazaliwa tu na kunyonya maziwa. Inawezekana usipitie labor pain lakini ukanyonya maziwa ya mwaka 2025.
I receive it.
Am I communicating? Am I communicating? Na huu mwaka mnatakiwa kuwa makini, matukio yatakuwa mengi negative kwa sababu lazima ya uwepo kubalance haya matokeo yanayotokea. Lazima uchungu uwepo ili mtoto azaliwe. Lakini unaweza ukakaa kwenye positive side. That's what I want to teach you, na nitakwambia how. Hello.
Mwaka 2025 ni mwaka ambao watu wengi hata ambao huwajui, ambao hujawahi kukutana nao, labda unaona kwa mtandao au unawasikia, maarufu na wasio maarufu, watu wengi utaona wanamkimbilia Mungu 2025. Niulize swali, why? Kwa sababu ni wale wamchao Bwana. Listen, kama kuna mwaka ambao Mungu atawatetea wamchao ni 2025.
Oh yes.
Bado nirudi sehemu yangu hapa. Siongei kama kushawishi watu.
Yes.
Siongei ili ufurahie.
Yes.
Naongea ujumbe wa Jehova.
Yes.
Ujumbe wa Jehova Bwana wa majeshi.
Yes.
Na huu ndio ujumbe wake na utamka leo.
Yes.
2025 ni mwaka wa watu wa Mungu.
Yes. Oh yes.
Keti. So haya machungu ninayozungumza haya sio ya kwenu. Somo limeanza kuwa gumu. Umeme hauwaki, lazima pawe na negative na positive. Lakini inawezekana usikae negative. Nataka niwaambie 2025 jinsi ilivyofunuliwa, na mtasikia kama kuna nabii wa kweli duniani wote wataongea kitu kinachofanana hiki. Utasikiliza kwa sehemu kubwa ni kwamba mwaka 2025 pamoja na matukio mengi mabaya yasijakataa, si yako. Na ndio maana utashangaa kuna uvuvio utaanza ambao watu wengi utashangaa wana shift kuja kwenye wokovu. Kuna uvuvio utaingia, wanasiasa wengi kuwa kwenye wokovu.
Yes. Yes.
Usishangae unapoona wanasiasa wanatafuta wachungaji, wanamuziki wanatafuta wachungaji, wasanii wanatafuta wachungaji, waganga wa kienyeji wanatafuta wachungaji, wana michezo wanatafuta wachungaji.
Yes. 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 Yes.
Kuna uvuvio mkubwa sana wa kuwavuta watu katika kiti cha enzi, wanatakiwa wa upande wa positive.
Yes.
So wewe ambao unataka kumwacha Yesu 2025, umemwacha Yesu wakati mbaya. Huu ndio wakati ya reward. Huu ndio wakati wa malipo. Huu ndio wakati wa kuwafidia watu wa Mungu. 2025 kuna watu mtaweka msemo huu ukae mwisho na usikae mwanzo kama ulivyokuwepo. Kuna watu mtaufuta huu msemo ya kwamba wamchao Bwana ni watu wajinga wajinga, wamchao Bwana hawana kitu. Huu msemo tunaenda kuufuta. Bwana anakuja kukumbuka watu wake.
Yes.
Kama unaamini ningeona mkono wako ukisema napokea.
Napokea.
Tatizo litakalobaki na sijui jinsi ya kukusaidia kwa sababu haya sio madarasa yenu, ni kwamba kwa nini nimejumlisha na kwa nini nimetoa. Hiyo sio darasa lako. Lakini wewe chukulia hapo hapo juu juu kwamba alipojumlisha ilikuja neema. Amina, alipojumlisha ilikuja uzao. Alipotoa ikaja neema. So either utoe ni mema, either ujumlishe. Kuna baadhi ya miaka tukipiga hesabu ni mibaya mno. Ukijumlisha namba mbaya, ukitoa namba mbaya. Huu mwaka ukijumlisha namba nzuri, ukitoa. So huu mwaka unaonyesha, una suggest 2025 kuna mambo yanakuja. Wiki mbili zilizopita, kama mnakumbuka, nilitangaza nikasema tunapoelekea mwaka 2025 hata dola itashuka.
Yes. Yes. Oh yes.
Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Na nimekuja kuambia ni kwamba hiyo ni trailer, itashuka tena. Itashuka mpaka utaelewa what is happening. Ni mwaka wa neema.
Yes.
Usipojenga 2025 sitakuelewa.
Yes. Yes.
Usipokuwa na magari 2025 sitakuelewa.
Yes. Yes.
Usipotembelea mataifa mengi sitakuelewa.
Yes. Yes.
Sitakuelewa.
Yes.
Usipokuwa na vyeo vingi sitakuelewa.
Yes. Yes.
Usipogombea ukashinda sitakuelewa.
Yes. Aha.
Kwa watu wa Mungu ni mwaka wa neema.
Yes. I receive it.
Taluski bi intakajidia.
I receive.
Rebo shatabariado.
I receive.
This year usije ukasema mbona kuna mabaya yametokea. Nimeshakwambia yapo. Lakini tutaenda kwenye maandiko deeper nikwambie mabaya yanapatikana wapi. Kwa hiyo ukiyafuata shauri yako. Haina 2025 hauna mabala yapo. Ajali zipo, zipo. Majambaza yapo, yapo. Lakini nitakufundisha na utasema huu mwaka sijawahi kuona. Huu mwaka nitakufundisha kiasi analia mtu hapa, wewe uko hapa na unacheka.
Yes. I receive.
Sakatos.
I receive.
So Biblia ina suggest kabisa kwa kitu kinacho prophetic numbers kwamba huu mwaka ni mwaka 2025 ni mwaka nini? Wa neema. Naomba nirudie statement yangu kabla sijaendelea. Kwa hiyo wale wote walio wateule, na nataka nitangaze hapa, na kwa sababu ujumbe unaenda nchi nzima hata nje ya nchi.
Yes.
Stop judging people. What did I say? People that you never thought they will come to Christ, they are coming to Christ.
Oh yes.
Accept them, please. Nimewaambia wanasiasa utaona wanatafuta watumishi wa Mungu. Waganga wa kienyeji utaona wanatafuta watumishi wa Mungu. Majambazi utaona wanatafuta watumishi wa Mungu. Wana michezo wanatafuta watumishi wa Mungu. Wanasiasa, wasanii wanatafuta watumishi wa Mungu. Usishangae kuona hiyo trend, usishangae, sio kiki, sio kiki. God is calling them.
Oh yes.
Upande bado hajaelewa. Niko hapa leo. Don't judge them. Yesu hakuwahukumu makahaba waliomfuata. Wewe unahukumuje watu wanaokuja? Tunamjua mvuta bangi huyu. Kwa hiyo mvuta bangi aokokeje sasa? Aende kwa mtumishi nani? Unajua mwanasiasa aliiba sana kula. Kwa hiyo akiiba haturuhusiwi kuokoka. Na anajuaye amemtafuta mchungaji kutubu alivyoiba. Au mpaka kila kitu kitangazwa kwenye mtandao. So ni mwaka ambao Mungu, malaika wanatumwa kuwaweka watu wa Mungu upande wa positive, ambao nitakwambia positive ni nini? Kwa sababu mema ya mwaka 2025, sio niongeeje? Sio kila mtu, yapo mengi, lakini Mungu ni mwaka wa kuwakumbuka na kuwaburudisha wateule wake.
I receive.
Kwa hiyo wale ambao wanatakiwa burudishwa, kama walikuwa hawataki kuburudishwa, ndio maana unaona wanakuja huku. Now let me show you. Nitakupa mfano. Nchi ya Misri iliwahi kupitia kipindi kama hiki. In fact, sio Misri peke yake, ni dunia nzima kipindi kile. Kipindi ambacho kulikuwa na neema nyingi na mabaya mengi. Kipindi ambapo dunia ilipitia wakati. Nataka mnielewe hapa.
Yes.
Achana hizi namba inakaa zimekuconfuse. Haya, achana nazo. Twende kwenye haya ambayo umeyazoea. Kipindi ambacho dunia ilikuwa inapitia neema nyingi na mabaya mengi, Mungu alichokifanya, aliwachukua watu wake akawaweka sehemu ambayo hawapati madhara ya watu wengine. Nakwambia mtakuwa ofisi moja, mtu analia wewe ulii.
Yes.
Hapo wameanza kuelewa upande huu.
Oh yes.
Mimi leo sijaja kuhubiri. Natabiri kitakachokuja kutokea. I'm not preaching.
Oh yes.
Now angalia. So Mungu akawachukua watu wake ambao watu walikuwa wanalia na akapakawa na neema, akaweka eneo lao. Na hilo eneo nitakushangaza, watu wanalia, watu wa Mungu wanacheka. Ilifikia kipindi watu hawana umeme. Wenyewe wana umeme. Kuna siku Mungu anakufanyia muujiza, na wanawaambia Wakristo, kama hujawahi kufanywa muujiza watu wakakuona mchawi, bado. Kuna siku mvua itanyesha shambani kwako tu ujue. You see, watu hawaamini. Kwa sababu wanaamini mganga anaweza kufanya hivyo, lakini hawaamini Mungu anaweza. Now, kitabu cha Mwanzo 47, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Angalia. Ndipo Yusufu akaja akamwarifu Farao, akasema, baba yangu na ndugu zangu na kondoo zao na ng'ombe zao na yote walionayo wamekuja kutoka nchi ya Kanaani, nao wako katika nchi ya Gosheni. Gosheni iko Misri. Kwa hiyo ni short, alikuwa anajaribu kumwambia Farao, huyu ni Yusufu. Sitaki kurudia historia nyuma, mnajua mpaka Yusufu akaja kuwa mtu mkubwa, mnajua. Anamwambia, na Yusufu hakuwa mtu wa Misri, alikuwa ni mtu wa Kanaani, yani Israeli. Anamwambia, ndugu zangu wametoka Kanaani, wamenifuata mimi na wako ndani ya nchi yako ya Misri, eneo linaloitwa Gosheni. Twende kusoma. Akatoa watu watano miongoni mwa nduguze, akawasimamisha mbele ya Farao. Yusufu akachukua watu watano, nataka ningoe na kufafanulia. Yusufu akachukua watu watano ndugu zake, akawatuma kama wajumbe waende kwa nani? Kwa Farao ambaye alikuwa ni kiongozi wa wapi? Wa Misri. Farao akawauliza hao nduguze. Nduguze na nani? Na Yusufu. Kazi yenu ni nini? Wakamwambia Farao, watumwa wako tu wachunga wanyama sisi na baba zetu. Wakamwambia Farao, tumekuja kukaa ugenini katika nchi hii kwa sababu wanyama wa watumwa wako hawana malisho, maana njaa ni nzito sana katika nchi ya Kanaani. Njaa ni nini?
Katika nchi ya Kanaani. Basi twakusihi uturuhusu sisi watumwa wako tukae katika nchi ya Gosheni. Stop there. Stop mpaka hapo. Now tunaona dunia ambayo imegawanyika sehemu mbili. Upande huu Biblia inasema wana njaa, great famine, wana starve, hawana kitu. Alafu wameenda upande wa pili ambapo kuna chakula tele. Dunia hiyo hiyo. My dear, 2025 dunia hii hii.
Yes.
Kuna mtu atakuwa analia ukata, wewe unashangaa analia nini?
I receive.
So I'm not saying kwamba mabaya hatakuwepo, I will be lying to you. Na angalia, Farao akawaambia Yusufu akisema, baba yako na ndugu zako wamekujia. Tu kama unapata hiki kitu ilivyotengenezwa. Ndugu zake na Yusufu wamekimbilia Misri. Yusufu hakutaka kuchukua madaraka mikononi mwake. Kumbuka yeye bado pia sio raia. Hataki kujichukulia madaraka mikononi, akawachukua kijanja watano. Akasema nendeni wapi? Kwa Farao mkajieleze, tusikie atawaambiaje. Farao alipowasikiliza, Farao akarudi kwa nani? Yusufu akasema, Yusufu, kuna ndugu zako hapa, umeona? Tuendelee story. Nchi ya Misri iko mbele yako, anamwambia Yusufu. Nchi ya Misri iko mbele yako. Palipopema pa nchi wakalishe baba yako na ndugu zako na wakae katika nchi ya Gosheni. Tena ukijua ya kuwa wako watu hodari miongoni mwao, uwaweke wawe wakuu wa wanyama wangu.
Ha.
Watu tayari wameshapata uongozi.
Yes.
Kuna watu 2025 kwenye zile teuzi ya.
Yes. Oh yes.
Ay.
Mm.
We cha msingi 2025, we kaa upande wa nani?
Yes.
Wa Bwana. Swala la cheo hakuna kupiga kula. Nani ulipigia kula watu hao? Amri ya rais, amri ya Farao ikasema nataka huyu achukue kitengo hiki, achukue sekta hii. Imagine watu ni wageni, si wenyeji wa Misri. Imagine ukusomea hicho kitu.
Ha.
Watu ni wageni nchi ya Misri.
Yes.
Farao angeweza kusema, hawa watawezaje kusimamia wanyama wangu ni wageni? Hakujali hilo. Mwaka 2025 hata qualification zako zisipofaa, Bwana atakustahilisha.
Yes. Yes. I receive.
Kama unaamini sema haleluya somebody.
Hallelujah.
So Farao akamwambia nani? Yusufu. Akamwambia Yusufu, kuna ndugu zako hapa wamenijia, lakini wewe si una madaraka, nimekupa madaraka nchi hii. Maana yake huu mwaka 2025 mwaka wa kukumbukwa. Hata kama mtu alikuwa ni ndugu yako, rafiki yako amekaa kukumbuka, atakukumbuka nakwambia. So Farao akamwambia, oh Yusufu, no, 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 no. Hivi vitu viko mikononi mwako. Tuendelee. Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao. Yakobo akambariki nani? Farao. Ishia hapo. So ni mwaka 2025 lazima Farao abarikiwe na Yakobo. Wameelewa hawa watu hapa? Farao lazima abarikiwe na Yakobo. So in the year ambapo watumishi wa Mungu watarise wakina Yakobo ili wambariki nani? Farao. Hello, sitaki kuongea sana mengine. Nitaongea kwa wakati wake. Now, so hawa watu dunia ilikuwa ina shida gani? Sio tu njaa, njaa kali. Mifugo wanakufa, wanyama wanakufa, ila taifa la Mungu la Israeli, Mungu akalipeleka eneo maalum linaitwa nini? Goshen.
Goshen.
Listen, mahali hapo hapo, mahali hapo hapo uliko na watu wengine, Mungu atakutengenezea cheo chako
Yes. I receive.
ambacho hakiguswi na athari zilizotangazwa kwenye kampuni.
Yes.
So, sijui niongeje hivyo, yani hivyo hivyo hivyo, mnaelewa hivyoje?
Hivyo. Hivyo.
Hivyo. Okay. Now, so mwaka 2025, either wewe kwenye kitengo umeajiriwa, either kwenye business, wewe na wenzako hao hao ambao wamwamini Jehova Mungu wetu, atakutengenezea policy fulani.
Yes. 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 Yes.
Kuna policy itapitishwa bungeni.
Yes. Ha.
Kuna law itapita bungeni just to favor you.
Yes. I receive it.
Imagine ilitoka policy moja kwa moja ikatoka sera. Kuanzia leo Eneo la Misri linaloitwa Gosheni asiingie mtu isipokuwa wana wa Israeli. Kuna kitengo kinaandaliwa kwa ajili yako.
I receive it.
Kuna eneo la biashara linaandaliwa.
I receive.
Kuna mahali unaandaliwa kwenda.
I receive it.
Panaandaliwa maalum kwa ajili ya nani?
Yangu.
Kutoka 9:24 mpaka 26. Now tunaanza kuona ndani ya nchi hiyo hiyo, ndani ya Tanzania hiyo hiyo.
Oh yes.
Kuna watu wanalia, wewe unacheka. Naangalia. Kumbuka, tukumbuke hao watu wako wapi? Wako Misri katika eneo gani? Tuseme wote kwa nguvu, Gosheni.
Goshen.
Na angalia mambo gani yanatokea kwa wengine, alafu kuna ni Gosheni. Sio kaona taifa habari, watu wanatangaza sio mambo gani, alafu nafikiri tunakufa. Sio ya kwako. Basi palikuwa na mvua ya mawe. Mvua ya nini? Basi palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na ile mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haitakuwepo katika nchi yote ya Misri tangu ilipoanza kuwa taifa. Ishi hapo. Wanasema kipindi hicho pakatokea mvua ambayo ilikuwa ni mvua ya mawe, alafu imechanganyikana na moto. Mimi sijawahi kuona. Have you ever heard something like that? Rudisha upone. Basi palikuwa na mvua ya mawe na moto. Usisome Biblia unakimbia, palikuwa na mvua ya mawe na no. Tafakari Biblia. Kulikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na ile mvua ya mawe. Sijawahi kuona. Tena sio hiyo, Biblia inasema nzito sana, ambao mfano wake hautakuweko katika nchi yote ya Misri tangu ilipoanza kuwa taifa. Sasa nchi ya Misri, angalia kama ungekuwa na ramani, hebu piga tu labda, piga ramani ya nchi yako. Mvua ya mawe inadondoka na moto ndani ya nchi hiyo hiyo. Angalia kinachofuata. Na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuweko mashambani, binadamu na mnyama, katika nchi yote ya Misri. Hiyo mvua ya mawe ikapiga kila mmea wa mashambani na kuvunja kila mti wa mashambani. Katika nchi ya Gosheni peke yake walikaa wana wa Israeli, hawakuweko na mvua ya mawe.
Yes.
Nani kaona? Nani kaona? Nani kaona?
Oh yes.
Hawajaona. Nani kaona?
Yes.
Nani kaona? Nani kaona? Bado. Nani kaona? Nani kaona? Nchi hiyo hiyo. Ndio maana watu wa Mungu, usifanye kosa na kuandaa prayo. Mwaka 2025 hata ukisikia taarifa habari mbaya, piga kelele, sema hainihusu.
Hainihusu.
Hujanisikia? Sema hainihusu.
Hainihusu.
Sema tena.
Hainihusu.
Sema hayanihusu.
Hayanihusu.
Sema sio ya kwangu.
Sio ya kwangu.
Kosa utakalolifanya 2025 ambalo Mungu anauandaa ni mwaka wa reward. Mungu anaruhusu mengine kwa watu wengine kutokana na maisha yao ya kutokumcha yeye, afu na wewe unajifanya ni wao. Jamani, maisha yatakuwaje? Haya maisha. Wewe acha ujinga, usitamke hicho kitu tena. Ingekuwa ni ujinga wa kiwango cha PhD, mtu yuko Gosheni alafu mvua ya mawe inapiga kule, analia huko. Kuna a spiritual separation rohoni ambayo huioni. Inawezekana sio physical, ni spiritual. Am I speaking to somebody here? Inawezekana sio physical, ni spiritual. Rohoni Mungu ameshatutenga. Sasa unapoenda kulia na wengine, maana unatoka this side unaenda side yao. Naongea na mtu hapa.
Oh yes.
Mvua ya mawe iliyochanganyikana nini? Na mvua izimi moto. Maana mvua inapiga ya mawe, moto na wako unaunguza. At the same time, sijawahi kuona. Haya ni maajabu. Inashuka inapiga vyote kwa pamoja. Mashamba yote yakaribiwa. Nchi hiyo hiyo, alafu wengine ndani ya nchi hiyo hiyo waitwao wateule walikuwa wapi?
Oh yes.
Gosheni. Tafakari. Ndio maana kuna watu wanaanza kusukumwa na Roho Mtakatifu, nao unashangaa wanaokoka. Wanakuwa karibu na mtumishi. Kitendo cha kuwa karibu na mtumishi, yani hawezi kupigwa wako na those guys are very clever. Na angalia kwa kitu kingine, karibia namaliza. Hello.
Hello.
2025 ni mzuri, ila zingatia kitu kimoja, usitoke upande wa Gosheni. Kutoka 10:20-23. Lakini Bwana akaufanya ule moyo wa Farao uwe mgumu, asiwape wana Israeli ruhusa waende zao. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe na giza juu ya nchi ya Misri. Maana yake hakuna umeme. Kuwe na giza nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Basi Musa akanyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku tatu. Yaani umeme ukatike siku tatu aurudi. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe.
Sasa hiyo ikitokea Afrika na sura zetu, hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Mtu anakaa hivi. Maana ukienda hivyo unajigonga. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Nchi hiyo hiyo.
Yes.
Nataka 2025 pawe na msemo, hatuna hela ile pale anazo.
Yes. Yes.
Magonjwa yanawapiga watu haya, hatujui magonjwa gani, lakini yule hana ugonjwa.
I receive.
Mabalaa yanawapata watu, mbona yule hayampati? Huyo mtu ni wewe, huyo mtu ni wewe.
I receive.
Ni wewe, ni wewe.
I receive it.
Ni wewe.
I receive it.
Kama ni wewe simama juu, sema ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi.
Ni mimi, ni mimi, ni mimi.
Kutoka 8:22. Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayoikaa. Maana yake nitaweka mpaka nchi yangu watu wanaokaa, ambayo inaitwa nini? Gosheni, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ni Bwana kati ya dunia. Mwaka 2025 ni mwaka wa watu kumjua Mungu wao kwa matendo makuu. Mungu amekuwa kimya muda mrefu. You will see 2025.
Yes.
Tatizo mmezoea kutiwa moyo, kwa hiyo unaona ni kawaida. This is a prophecy.
Oh yes.
This is not an encouragement.
Yes.
This is a prophecy, somebody.
Yes.
Mimi sikutii moyo. So Mungu akasema okay, nitaweka mpaka. Hivi ushakuona kitu cha ajabu? Huu mpaka sio mpaka wa kimwili huu. Can I prove?
Yes.
Kulikuwa na harufu mbaya. Mpaka unazuiaje harufu? Biblia inasema nchi ya Misri yote ilivunda. Ikawa inatoa harufu kwa sababu kuna vitu vingi vilikufa, wanyama walikufa, kuna vitu vilikufa, pakawa na uvundo. Harufu mbaya, manzi yanaenda kila eneo. Alafu Mungu anasema nitaweka mpaka msipate harufu. How? Huu sio mpaka wa kawaida. Ndio maana nakwambia kuna mpaka wa rohoni usioonekana, ambao currency mnaitumia hiyo hiyo ya kwako itasoma nzuri, ya huyu itasoma mbaya.
Oh yes. I receive.
Benki hiyo hiyo mnayotumia itakupa mkopo, itamnyima huyu.
Yes. I receive.
Now, hivi vitu haviji tu vinakuja, na nataka niwaambie haya mambo mengi mtayaona mwaka huu. Nasema haya mambo mengi mtayaona mwaka huu. Now, kwa nchi yetu ya Tanzania, specifically naongea kwa nchi yetu, uchumi utakuwa mzuri sana. Nafahamu kuna watu ambao akili zao zimebunguliwa na dunia, watakwambia ni kwa sababu ya matukio ya mwaka 2025 ya nchi. That's nonsense. Kwa sababu yamewahi kutokea na hatujaona hela pia. That's not a reason. Ni muda wa Bwana. Na huwa tunaangalia uchumi kwa kuangalia alama ya nini? Jinsi dola tunavyoibit dola. If you don't believe prophecy, haiwezekani dola itoke 2800 ije mpaka 2400 bila itakiwa itoke 2800 iende 700 labda 650 alafu ishuke. Yaani mnaamka asubuhi 2400. Sasa hivi naambia kuna wengine imefika 2300. Utakuja kushangaa siku itakapofika 1800. Ndio utasema ha! Utasema hai! Chini kemwe. Na itatokea 2025. Oh shatarabaya.
I receive.
Oh, sina hela, si ya kulipia dola kwenda wapi? Wewe itakuwa hela ndogo. God is remembering us.
As.
Wangapi wanasema I'm ready? Ni wakati wa nini? Wa watu wa Mungu. Okay? So kuhusu uchumi iko hivyo. Now, nani atanufaika na uchumi? Ni watu wote ambao watajiweka kwa Bwana. Imefika wakati, mwaka jana tuliwaambia ni wealth transfer. Hii haikuwa physical, ilikuwa ni spiritual. Watu hawakuelewa. Na mwaka huu ni madhihirisho yanazaliwa kwenye namba 9 sasa. Watu ndio wataona hii ndio wealth transfer sasa. Mwaka 2000, uzuri nimeyasema mapema leo tarehe 15 ya mwezi huu wa 12 2024 ambao tunamalizia mwaka. Nimeongea mapema. Mwaka 2025 jambo jingine. Nitakuwa naongea mema na mengine ambao ni hatarishi, ambao sasa watu ukitaka kuepuka mabaya ni wapi? Kaa Gosheni. Gosheni ni wapi? Mikononi mwa Bwana. Yaani huu mwaka, ngoja niweke vizuri. Huu mwaka ni mwaka ambao kama uko na Bwana ni ngumu sana kutoboa. Kwa sababu Mungu amekuja kwa favor watu wake.
Muona mjumbe wa shetani katika mwaka 2025 akiwapiga mauti wanasiasa wengi. Mauti, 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 mauti. So naitangaza na nitatoa ujumbe watu wote waone ni kazi yao sasa. Ila watalindwaje? Kimbilia kwa Bwana. Usitumaini mganga kama wewe ni mwanasiasa. Huu mwaka ni mgumu 2025 kwa watu wanaotumaini mizimu, wanaotumaini mambo ya giza. Wengi watakufa kama nzi. Na mtu wote mtashuhudia unabii wangu, wanasiasa wanadondoka dondoka 2025. Lakini wale wa upande wa Bwana, I assure you, nobody will touch you.
Oh, yes. Yes.
Kilimo na biashara. Kwenye kilimo na biashara, hii nchi itakuwa na neema ya chakula sana 2025 kuelekea mavuno yanayoangukia mengine 2026. Chakula tele, na neno hili halitabadilika katika jina la Yesu. Nini nakizungumza kwa hii eneo? Lima na umtumaini Bwana. Usije ukalima sana afu kaambulia nothing, kwa sababu ni mwaka ambao Mungu anaanza kuangalia zaidi watu wake. Usitumainie nguvu nyingine katika kilimo chako. Mtumaini Bwana unapolima. Wakati huo pia nitoe angalizo, chakula kitunzwe kwa ajili ya wakati ujao, kwa sababu 2026 kabla hata hatujafika lazima nikwambie kuna njaa balaa 2026. Kwa hiyo chakula kitakachotunzwa 2025 kitasaidia sana, na wengi watauza wakati wa hari. Utalii, hamjawahi kuona watalii kama 2025. Utalii utakuwa wa nguvu, na kwa sababu hii mkoa wa Arusha utakuwa na uchumi mkubwa hata kuliko Dar mwakani. Arusha bado ni Tanzania, wivu wa nini? Arusha kutakuwa na hela nyingi, watalii watakuwa wengi zaidi, wataongezeka Zanzibar na maeneo mengine, lakini Arusha itakuwa the leading. Na uchumi wake utakuwa sana Arusha 2025. Kwa hiyo kama mtu yuko Arusha unajielekeza kwenye utalii, please do it, ila mtumaini Bwana. Mengine nitaendelea kuyaongea katika ibada zinazokuja, lakini yote haya upaswi kuogopa. Wewe huo upande wa nani? Wewe huo upande wa nani? Wewe huo upande wa nani? Simple, kwa sababu Gosheni ndo mahali patakapokulinda. So tafsiri ya Gosheni ni nini ninapomalizia? Tafsiri ya Gosheni ni place of plenty, eneo la wingi, eneo la unono, vitu vinono, a place of no lack, ili yatimie maandiko, Lord is my shepherd, I shall not want. Goshen is not a location somewhere, no, but it's a spiritual position, a spiritual location ambacho Mungu atakuweka eneo. So ukasema labda kuna mkoa nikimbilie. No, it's not about mkoa fulani. Ni position in the spirit ambao unajiposition kwa kuwa na Mungu na mambo mengine yasiyo na Mungu kuweka pembeni. Especially usiwe na imani na miungu mingine. Nimekwambia utaona wingi kubwa la watu hawa ambao walikuwa hawataki mambo ya Mungu ni wachungaji ni wajinga, sasa hivi watawakimbilia wachungaji. Na itazua kitu kingine sitaki kukisema kwa leo. Nitasema kwa mafumbo. Wachungaji wengi watakuwa wanakimbiliwa sana na watu. Wachungaji, nimesema wachungaji. Na hicho kitazua tabaka jingine la jingine kwanza kuona wivu, kwa nini hatutafuti sisi? Utaiona 2025. Kwa nini hatutafuti sisi? Tabaka jingine ambao ni tabaka kinyume na wachungaji, ambao wao sio wachungaji. Yaani kwenye vyeo vyao hawahitaji mtu mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu na kitakachowauzi ni watu ambao wanatoka kule kwao wanaenda kwa wachungaji. Na watakapowagusa wale watu watatoka mazima, wanakuja kukaa na wachungaji. Kwa sababu ni mwaka wa kuwafavor watumishi wake. You will see 2025 makanisa yatakavyoanza kujaa. The year of plenty. Lakini Gosheni ni eneo ambalo ni eneo la preservation. Yeah, ni eneo la kuhifadhiwa ambapo Mungu yakiwapata, ambapo Mungu anakuhifadhi wewe anapowapata watu wengine mabaya. So huu ndio mwaka wako. Unatamani kufika huu mwaka sasa? May God bless you.
I receive.
Simama tuombe 2025. Kwa nini tunaombea 2025? Tuna imani wote hapa tunafika. Kama una imani ya kufika usisimame. Inua mikono miwili juu. Sema nina uhakika
Nina uhakika
Naingia 2025
Naingia 2025
ambao Mungu anataka kuonyesha dunia
ambao Mungu anataka kuonyesha dunia
na walimwengu wa dunia hii kwamba pamoja na mabaya mengi
na walimwengu wa dunia hii kwamba pamoja na mabaya mengi
yanaenda kutokea kwenye dunia,
yanaenda kutokea kwenye dunia,
Mungu ataonyesha kwa sehemu kubwa upendeleo wa watu wake.
Mungu ataonyesha kwa sehemu kubwa Upendeleo wa watu wake.
Kwa mfano ule ule, mengi yaliyowapata Misri, mengi yaliyowapata Misri, hayakuwapata watu wa Mungu waliokuwa Gosheni Misri.
Kwa mfano ule ule, mengi yaliyowapata Misri, mengi yaliyowapata Misri hayakuwapata watu wa Mungu Waliokuwa Gosheni Misri.
Baba, nakuomba, nitengenezee Gosheni yangu, kwenye uchumi wangu, Gosheni yangu, kwenye imani yangu, Gosheni yangu, kwenye wokovu wangu, Gosheni yangu, kwenye afya, Gosheni yangu, Omba, usizubae.
Baba, nakuomba nitengenezee Gosheni yangu kwenye uchumi wangu, Gosheni yangu, kwenye imani yangu, Gosheni yangu, kwenye wokovu wangu, Gosheni yangu, kwenye afya, Gosheni yangu. Yes.
Usipuzie.
Yes.
Omba, huu mwaka ni wako.
Yes.
Omba kwa bidii wewe.
Make a prayer.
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 Mungu akutengenezee Gosheni.
Yes.
Make a prayer.
Yes. Ombea mwaka 2025 kwa ajili yako. Pray in the name of Jesus. Mungu akutengenezee Gosheni. Taja eneo la afya, Mungu aweke Gosheni. Magonjwa ya kutisha yatakuja, ila wewe hayatakupata. Omba juu ya uchumi wako, mabaya yatakuja kwenye uchumi, hali ngumu inaweza ikaja, ila haitakupata wewe. Mwambie Bwana, ninaomba kwa mfano ule ule wa wana wa Israeli walipokuwa Misri, wakati mapigo yanakuja, walipokuwa Gosheni hayakuwapata. Nami ninaomba asubuhi ya leo kwenye ibada hii, mapigo yakija, nitengenezee Gosheni yangu, yale mabaya hayatanipata. 2025, huu ni mwaka wangu wa neema, huu ni mwaka wangu wa kufanikiwa. Pareso katolebi ilibida peresu kataya baada shibara katia baada perata ya kataya ba pareso tokopaya shapata kataya ba elabaka.
Make a prayer, make a prayer, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Yes. Shadabaladalaba. Edekatalabala.
Wakati wengine wanalia, wewe hautalia.
Shalaba. Zeketela.
Wanaumia, wewe hautaumia.
Ideleba. Zekilaba.
Wanakufa, wewe hautakufa.
Malata. In the name of Jesus.
Mwambie Bwana, ninakuomba kwenye mwezi wa 12 kwenda 2025, nitengenezee Gosheni yangu kwenye
Malekata. Eledebaya. Zeketala. Malada bayada. Zeketela. Ideleba.
In Jesus' name.
kila eneo. Amen.
Amen.
Huu wakati na watangazia kinabii ni 2025.
Oh, oh yes.
Sio kasema sitakwambia mapema. Sasa nataka uombe, umwambie Mungu, naomba yatokee watu wakujue, ili julikane ni wewe. Prayer.
Clap your hands and pray, clap your hands and pray.
Yes.
Omba yale yote yatokee na ijulikane kuwa yuko Mungu.
Yes. Yes.
Yuko Mungu aliye hai anayewatuma watumishi wake, na ijulikane yuko Mungu anayewachagua watu wake.
Yes. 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 Yes.
Wasiomwamini na wajue ya kuwa yupo Mungu aliye hai.
Yes. Yes. Ayada.
Wasiompenda na wajue ya kuwa yupo Mungu aliye hai.
Seketa. Idelebaya.
Omba kwa jina la Yesu, yakitokea haya wajue yupo Mungu.
Zeteila. Maladakaya. Meladeda. Zeketeila.
Yatakapodhihirika wajue yupo Mungu.
Eladabaya. Zekeila.
Kokote waliko, vitu wanavyoviabudu, itakapotokea na ijulikane yupo Mungu, na ijulikane Mungu anaishi, na ijulikane Mungu anaabudiwa.
Idelebaya. Madelekata. Zeketeila. Eladaya. Malekata. Zedeila. Ideleba. Yes. Sharea. Zeketeila baala balaida. Malekataya baala vida. Make a prayer, make a prayer, make a prayer. Make a fire prayer.
Usinyamaze.
Itajulikana na kama Mungu alimuweka familia.
Jayaba, make a prayer.
Kata masute eladaya matoyaba seteila elakaya masute.
Wasioamini wataamini yupo Mungu, na ijulikane 2025, na ijulikane kwamba yupo Mungu.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Amen.
Kila mtu achukue simu yake. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Hii simu sio pambo, ni kipitisho cha miujiza.
Hii simu sio pambo, ni kipitisho cha miujiza.
Prayer. Omba miujiza unaotaka. Sikusikie, sikusikie, sikusikie.
Lazuko telemante levala ida baladia shelenta alavida ba. Ombea simu yako hiyo, habari njema ikatokee kwenye hiyo simu yako. Kuna muujiza unafanyika kwenye hiyo simu yako unapoomba hivyo. Shalabaya katalavida, kuna muujiza unatokea kwenye simu yako. Kuna message inakuja, kuna simu inaita. Melakataya balaida.
In Jesus name.
Somebody make a prayer. Amen.
Nyanyua simu juu. Baba, onyeshe ishara yako.
Yes.
Oh Lord, show them a sign before 2025.
Oh yes. I receive. I receive.
Let a good news come on their phone.
I receive it.
Upande huu nataka mambo mazuri yaje kwenye simu yako kuhusu safari za nje, kuhusu uchumi wako, kuhusu kuinuliwa kwako, kuhusu baraka zako.
I receive it. I receive it. I receive it. I receive it. I receive it.
Wangapi wanapokea?
I receive it.
Nyanyua juu mara kwanza, weka chini, juu tena, chini, juu tena, chini, juu tena, juu. It is done.
I receive it.
Hifadhi simu yako.